Hapa juzi ndio sisi tumekuja mimi binafsi yangu nikuja kukujua juzi baada ya huu mkataba wa bandari, binafsi yangu. Na kuanzia hapo sasa nikakufuatilia historia yako na vitu kama hivyo na nini na nini. Kipindi chote ulikuwa hausikiki sana. Ni kwamba ulikuwa hauzungumzi ama kipindi hicho pia hakukuwa na media kama sasa?
Ya, mi nadhani vyombo vya habari ndo mmewafikishia watu wengi sana wanifahamu. Mimi waga sio mtu wa kutoka nje sana kuzungumza. Hata saa hizi watu wananifahamu kwa sababu ya vyombo vya habari. Mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda mahali popote kukaa, I was so free. Sasa hivi kidogo hata nikijaribu kujidisguise utakuta mtu anakuambia wewe ni fulani. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijaanza kufanya hizi shughuli za harakati leo za kutetea wananchi. Nimetetea watu wanaonyang'anywa ardhi, nimetetea watu wanaodhulumiwa manyumba, nimetetea watu wanaofukuzwa kwenye vijiji vyao, nimetetea watu ambao wananyanyaswa na wakuu wa wilaya, nimetetea watu walionyang'anywa maushindi kwenye uchaguzi na kurudisha. Yaani nimefanya sana hizi shughuli, lakini mara zote nilikuwa sikiki sana kwa sababu vyombo labda vya habari havikuona priority ya kuripoti kile nilichokuwa nikifanya, lakini ukiona baadhi ya vyombo vilikuwa kidogo sana kwa udogo sana. Lakini sasa kwa sababu ya kuwepo na vyombo vingi online TV, na ninaweza nikasema mimi online TV ndo zimechangia sana kuwajulisha Watanzania mimi ni nani, nafanya nini, kwa sababu vyombo vikuu vimekatazwa, na niseme ukweli kwa sababu baadhi viliniambia vimekatazwa kunihoji, vimekatazwa kutoa taarifa zangu. Kwa hiyo utaona watazunguka kuhoji mtu yote, hawatanihoji. Mimi kuna chombo cha habari kilikuwa kikihoji, ilipofika zamu yangu mwandishi alikimbia kabisa, yaani alikimbia akaondoka kwa kasi kutoka eneo nilipo, yaani as if kwamba I'm a devil, I'm here to devour the country.
Akaondoka. Unahisi kwa nini baadhi ya watu wanakuogopa Mwabukusi?
Nchi yetu imeumbwa na ilitengenezwa katika hali ya kutokuambiana ukweli. Viongozi wengi ni wezi, wanaiba mali ya umma, lakini wanataka wasifiwe. Sasa mimi siwezi, mimi hata ukiwa kiongozi nitakurarua tu, kwa sababu kama umefanya vizuri nina wajibu wa kutokusingizia, lakini ukifanya vibaya nina wajibu wa kukuambia. Kule sio kukosa nidhamu. Sasa watu wetu wengi wanapenda kusifia. Kwa mfano, vyombo vyote vya habari vilinikimbia, mainstream vyote vilinikimbia na kukataa kunihoji. Lakini rais alivyowaita Ikulu na kusema sasa amefanya mabadiliko ya mikataba, mimi nilivyowasikiliza tu nikawauliza swali moja, hivi nyie mnaelewa maana intergovernmental agreement kati ya Tanzania na Dubai? Mbona mmeenda kudanganywa Ikulu? Nikawaeleza uongo ambao rais wameufanya Ikulu, kwamba IGA haijabadilishwa wala maoni ya Watanzania hayajazingatiwa, kwa sababu maoni ya Watanzania yanahusu intergovernmental agreement, hayahusu host government agreement. Kwa hiyo nikasema kilichofanyika Ikulu sio kweli, na kama wamefanya kweli watuonyeshe IGA wali comply na kifungu cha 6 cha sheria kinavyotaka. Je, utaratibu ulizingatiwa? Na ni lini wadau tulijumuishwa? Na ni lini mabadiliko haya yalifika bungeni? Na ni lini wao walikaa na DPW au DP World kuzungumzia hao mabadiliko na kutuonyesha wananchi? Kwani kuna chombo cha habari uliona kimeandika? Kila mmoja akawa anakata hiyo habari katikati. Ukimaliza tu unakwambia, haya, haya. Sasa unajiuliza, hawa ni vyombo vya habari au ni watu ambao wanafikiri? Kwa mimi ninachoamini kwamba msimamo ni ule ule wanaoendeleza kwamba msimuulize huyu kwa sababu kuna watu wana maslahi. Na kwa nini watu wanakataa hivi vitu? Hivi vitu vina thamani kubwa katika nchi. Vitu kama bandari, vitu kama ardhi. Bro, kwenye nchi zenye watu wenye akili timamu huwezi ukacheza na mali yao kwenye hizo maeneo, kwa sababu hizo ni backbone za uchumi wa nchi. Kwa hiyo watu wanatumia nguvu kubwa kunitisha, kunikatisha tamaa au kuninyong'oneza. Lakini sasa wanasahau kwamba I'm a fighter, I'm a hustler. Komando hafi. Yani mimi katika hili huwezi kuniua kimwili, huwezi kuniua kiroho, huwezi kuniua kihisia.
Uliwahi kutishwa ukaishi kwa wasiwasi ukahisi kwamba haupo salama?
Yeah.
Sio mara moja wala sio mara mbili. Natishwa, nafanyiwa bullying. Nyumbani kwangu kuna tisho, kuna wakati unakuta polisi. Mimi nyumbani kwangu nimewahi kuwakuta polisi saa 8
Usiku
wanazunguka nyumbani kwangu, lakini sikulalamika popote wala sikumwambia mtu, kwa sababu nitaka kuwaonyesha kwamba I'm not afraid of you guys. Na ndio maana mimi nilisema kwamba sitakimbia, sitakimbia nchi wala sitakimbia mtu, na nikuhakikishie hakuna kiumbe anayeweza kugusa uhai wangu isipokuwa Mungu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya, na mimi ninazungumza wazi. Kama mtu anafikiri nimekosea, twende mahakamani au aniite, amlete, alete ile jopo lake la wataalamu wakae hapa na mimi nikae hapa, alafu iwe live, wananchi watoe uamuzi kwa hoja.
watu wajibizane kwa hoja.
Ndio maana niliwaambia kwamba mimi huwezi ukanitisha kwa bunduki. Yaani unajua mtu kuna level ukifikia ya consciousness, ukishajitambua wewe ni nani, ukishaweza kuona pale Mungu, ile sababu ya Mungu kukuweka duniani, ukishaweza kupaona pale wengi wasipopaona, usidiriki kukubali kutishwa na mtu mjinga. Mtu mjinga uwaga anavamia mwili, yaani anaga uwezo wa kupambana na hoja. Yeye anachofikiria mahabusu, kukupiga risasi, kukutenga, kukuzalilisha, kukufanya nini. Yaani hizo ni silaha za mtu mjinga. Lazima tupite level ya kutishwa, tuweze kujua thamani ya nchi yetu, thamani ya taifa, thamani ya rasilimali. Kwa nini Mungu ameruhusu sisi tuwepo hai wakati huu? Wengi hawajiulizi. Mimi nizungumza, ukiangalia bahari ya Hindi ndio mgodi wa uchumi wa dunia. Mataifa yote makubwa, iwe China, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Ufaransa, wanatafuta kucontrol access kwenye bahari ya Hindi. Lakini sisi tunakwenda kumchukua competitor mwenzetu, tunampa bandari zetu zilizoko katika bahari ya Hindi, huku Neli and Sinka, bandari ambayo iko kwenye bahari inayotupa access karibu ya kufikia watu bilioni 2.5. Tunamkabidhi mtu bila kutuambia amewekeza nini kwa muda gani. Kwa maana yake ukisoma ule mkataba IGA ambao hujabadilishwa, bandari ya Mtwara, Tanga, Dar es Salaam, za ziwa Victoria na ziwa Tanganyika, zote hizo ni za DP World. Na ili mjue kwamba watu wameuza, ndio maana pale Dar es Salaam wanaambiwa watu wachague kuingia majina. Angalia walisema gati namba ngapi na wametoa gati namba ngapi. Na kama gati zingine zile namba 7 na kuendelea wametoa kwa makampuni mengine, mbona ya makampuni mkataba haukwenda bungeni? Mbona hawajatuonyesha huo mkataba wa maisha wa makampuni mengine? Ujiulize, hawa watu ni wezi, wanaiba rasilimali za Tanganyika. Lazima tuwaambie. Ndio maana tukiwaambia wanasema kamata uhaini, wanafikiri tutaogopa uhaini. Sisi hatuogopi kuuawa kwa kutetea nchi yetu. Nyinyi majizi ndio mnaoogopa kifo, kwa sababu mnajua jehanamu yenu, mbinguni na pepo haiwahusu. Sisi ukija ukinikamata tu ni nyonge, ni nyonge, lakini unafikiri utafuta ukweli. Najua unaweza kwa unyonga huu mwili ukadhikwa kwa dhalili, lakini kuna siku mifupa yangu itageuka kwa furaha huko kaburini, wakati kitakapoamka kizazi kinachojua kwamba rasilimali hizi ni za Tanganyika, zinatakiwa ziwe mikononi mwa Watanganyika. Leo hii unasikia watu wanasema kwamba wanafanya hivi eti kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Hawa sio wawekezaji, ni wakoloni. Mtu asiyeonyesha ameweka shilingi ngapi, atavuna shilingi ngapi, na wewe utafaidi shilingi ngapi. Ndio ule ule ujinga wa babu zetu. Analetewa keki, pipi 4, bangili na shanga za kuvaa kiunoni, anauza watu wake na ardhi. Hawa ndugu zetu wamepewa bangili na shanga. Yaani bangili na shanga ni hivi viela wanavyopewa, wananunua mabasi, wananunua vitakataka vingine, wanakimbia kama majuha tu. Wakati zile hela ni bora wangetuibia wao. Sasa waibe basi hela, wasiuze bandari. Yaani kusanya, iba, lakini usimpe bandari mgeni. Ili siku tukipata watu wenye akili timamu waiweke bandari kwenye utaratibu unaohitajika. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba bandari ni uti wa mgongo, ardhi ni uti wa mgongo wa taifa lolote lile. Na ndio maana mimi nakuja sehemu ya tatu kwamba tunahitaji katiba mpya. Kwa nini?
Kwa sababu Zanzibar wana serikali na bunge lao na wana rais wao, ndio maana alilinda bandari zake, hakukubali mkataba wao walioingia nao, wameingia miaka 5 tu. Tanganyika ni shamba la mayatima ambalo halina baba, halina mama, halina mjomba. Kwa hiyo ni wajomba wakorofi, wanauza na kila mtu anajimegea mali ya yatima kwa kadri anavyotaka, kwa sababu haina mwenyewe. Hamna mtu akusema mnauzaje bandari ya Tanganyika. Kumbuka ile bandari ya Dar es Salaam inatoka, tumekopa bilioni ngapi World Bank? Ule mkopo nani atalipa? Huyu mwekezaji ameingia pale amewekeza nini? Teknolojia gani? Haya, na wengine uliwaweka wamewekeza nini? Teknolojia gani? Kwa hiyo akina Kinjekitile, akina Mangi Meli, Mangi Mandala, akina Mkwawa, akina Isike. Na ndio maana sasa tumeanza kukimbia kama walivyokuwa wakimbia akina Mwinyi Machemba. Kwa sababu kwa nini watu wanakimbia? Machemba alikimbia baada ya kujua cha moto kiko njiani anafuatwa. Hata sasa hizi hatujawahi kuona watu wenzetu wakianza kukimbia. Kwa nini wanatishwa na mkoloni? Wanatishwa na wenzetu, vibaraka wenzetu tu ambao wako huku ndani ndio wanawatisha watu kwa sababu ya misimamo yao ya kukataa ubabaishaji. Hao wenzetu wanalazimika kukimbia au kujificha. Sasa hizi watu wanatekwa, wanapigwa. Wewe unafikiri ni mgeni anawapiga? Hapana. Ni manyapara wetu ambao wamejigeuza, wanaanza kupiga watu kwa kuacha kile kitu na kuelewa maana ya utume wa Mungu kutuweka. Mungu hajatuweka hapa kwa bahati mbaya. Mungu ametuweka sisi kama mawakili wa mali hizi ili watoto wetu, vijukuu na vining'ina vitakavyokuja miaka 200 ijayo vikute bandari hizi na mbuga hizi. Mfano mdogo hapa Arusha, mkikatiza tu hapa juu, tuna nchi ndani ya nchi. Mtu kapewa mbuga yetu, ni nchi. Bado ule mfano hautuongezi akili. Ndio maana nilisema tulimruhusu Mzee Mwinyi asikitike kwenye maandiko yake kwenye kitabu, lakini hatutaruhusu Samia asikitike. Ndio maana tunasema Watanzania tuna namna ya kutumia hatua za kisheria na hatua za kidemokrasia kupiga kura. Yaani kama ni Watanganyika wapige kura kwa hasira.
Ni kwamba hawa watu ambao ndio wamemzunguka rais, ambao ndio wataalamu tunawategemea, hawamwambii rais ukweli kwamba kuna 1 2 3 kama hivi ambavyo wewe unasema.
Hapana, tusiwasingizie wasaidizi wa rais, kwa sababu kama hawajamwambia sisi hajatusikia. Si ametusikia? Mpaka tunakamatwa uhaini hajatusikia. Kesi ziko mahakamani zinatetea vitu ambavyo ni kinyume cha sheria, wanatoka mawakili wa serikali, hajaona. Wewe umewahi kuona wakili wa DP World akienda kule? Ni sisi wenyewe tunapigana, uongo ukweli? Sasa nataka kukuuliza, kwa nini tuwasingizie wasaidizi? Hakuna cha kusingizia wasaidizi, ni yeye mwenyewe. Ndio maana ninawaambia Watanzania tujiandae ndani ya sheria. Ikifika wakati wa kupiga kura, Watanganyika wampigie kura Mtanganyika atakayelinda rasilimali za Tanganyika. Yaani mambo sio ya kuona aibu. Yaani wakati wa kuona aibu uishe. Yaani tuambiane macho makavu. Ndio maana uone wao wanatuambia mpaka tuvuke kwa passport. Sio bahati mbaya, they mean what they are doing. Kwa hiyo si Tanganyika tuache kuishi kikondoo eti kufikiri kwamba kuna muujiza utakaotokea. Ni kitu cha msingi, ni zikifika wakati wa hatua za kidemokrasia, mzee tusimwangalie nyani usoni mzee. Chinja, peleka kura kwa Mtanganyika. Mimi nasema wazi kwa sababu tunataka kukomboa mali za Tanganyika.
Tukirudi hapa, juzi umeona kwenye swala la Tume Huru ya Uchaguzi, wamesema wamebadilisha jina, sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, sio Tume ya Uchaguzi kama ilivyokuwa mwanzo. Na kila kitu ni kile kile, yani mifumo ni ule, lakini kilichobadilishwa ni jina peke yake. Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Yeah, mimi la kwanza nalowaambia Watanzania, hakuna sheria zilizobadilishwa. Ndio maana mimi siku ya kwanza tu walivyoleta ule mswada mara ya kwanza niwaambia this is rubbish. Siwezi hata kupoteza muda kusoma kwa sababu mimi ni wakili na katika kufanya kwangu kazi ninafahamu kuchambua sheria. Kwa hiyo nikiona maudhui tu nitajua kwamba huyu mtu ana nia njema au ana nia mbaya. Ndio maana niliwaambia Watanzania they should not waste time. Ile ni wanachezewa kanyaboya. Walichofanya ni kukopi vifungu na kuweka. Na wanaita tume huru. Je, katiba inaruhusu hilo jina kuwepo?
Maana ni kinyume cha katiba. Alafu kitu cha pili wanasema tume ya uchaguzi ndio itakayosimamia nini chaguzi zote. Kwenye hili sheria lao, matatizo ya copy and paste hayo. Haya sasa wamepitisha ile sheria. Mbona Mchengerwa anaandia? Kwani Mchengerwa ni tume ya uchaguzi? Yaani hii sheria ni sawasawa na kuku aliyepakwa madoa meusi na meupe alafu unataka kutuaminisha ni kanga. Kuku ni kuku tu, atabaki kuwa kuku. Hakuna chochote kipya kilichofanyika. Zaidi ni dhihaka wanazofanyiwa wananchi. Lakini niwaambie wa Tanzania, kwa sababu kuna watu makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linasema tusishiriki uchaguzi, liko sahihi. Lakini naliambia lisiishie kusema tusishiriki uchaguzi, lituambie tutafanyaje ili huyu dhulumati asipite. Kwa sababu CCM sio chama chenye, kwa sasa sio chama chenye hofu tena ile ya kusema kwamba wenzetu wamesusa tukae, au ukisema uingii kwenye uchaguzi ndo ataimba akanyage achukue, wanaenda kwa kushangilia na vigelegele, watapiga watapita. Yani they don't have that conscience. CCM ni mama ambaye watoto wake wakizila kula chakula anafurahi, analia ugali kwenye chungu kabisa bila kujiuliza kwa nini watoto wanakataa kula chakula. Kwa hiyo lazima wawe na jibu ni nini wanafanya uchaguzi usifanyike. Lakini na wale wanaoingia kwenye uchaguzi watuambie wamejipanga nini na kwa namna gani kuhakikisha ukora uliofanyika hauruhusiwi kufanyika. Kwa hiyo kila mmoja na kazi yake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba makundi yote mawili yanahitaji watu, elimu. Lakini cha muhimu ni kuhakikisha kwamba kumwachia fisi bucha kwa hasira ya ushuzi aliyotoa akukupi usalama wa kuikuta nyama kesho,
Italiwa tu.
italiwa. Kwa hiyo mimi napenda kuwa halisia kidogo. Kwa hiyo mimi nasema chochote kinachofanyika kilenge kuhakikisha kwamba haki za kidemokrasia na mfumo wa vyama vingi unathibitika.
Tukimalizia hapa, tumalizie na swala la maandamano ambayo mwanzo yalifanyika maandamano majiji kwa majiji, maandamano ya wananchi ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zaidi sana wao ndio wamekuwa yakiyasimamia. Sasa hivi ni maandamano ya nadhani ya mikoa kwa mikoa, lakini nilimsikia Mbowe akisema pia ikiwezekana kama hawatasikia pia watafanya maandamano ya wilaya kwa wilaya. Yamefanyika maandamano ya kwanza, maandamano haya ya pili yanafanyika. Unadhani yatapatikana majibu ya kile kitu ambacho kinawasilishwa ikiwemo ugumu wa maisha na vitu vingine kuhusiana na mikataba hiyo?
Mimi sitaki kuzungumzia Chadema kwa sababu mimi sishiriki kama mwanachadema, nashiriki kama mtu wa Sauti ya Tanzania, Sauti ya Watanzania. Lakini mimi nina maoni binafsi. Hatuhitaji kuendelea kuwazungusha wananchi mpaka kwenye level ya wilaya na kata. Huku ni kuonekana kwamba tunapoteza malengo na mantiki. Hakunaga maandamano ya namna hiyo. Hakuna maandamano. Mimi napenda kuwa wazi. Hatua ya kutoka sasa ilibidi tu ni hatua shinikizi. Tunaweka silaha chini, tunafika Dar es Salaam ambako wako wao, tunaandamana mfululizo mpaka watusikie. Tukisikia wako Dodoma tunakwenda kuandamana Dodoma. Yaani huo ndio mchezo huo. Yaani tunaandamana toka asubuhi mpaka jioni mpaka watusikilize. Lakini kuanza uende mpaka ukaandamane kama Chumu, sijui ndio ukaandamane Busokelo. So it's a wastage of time, resources and energy. Lazima tuwe realistic. Tuache utani, sio hivyo. Maandamano ni hatua shinikizi, na maandamano hayaendi, ni yana sura, yanatakiwa kuwa na sura ya mshale, sio sura ya sambusa, yani ametanuka hivi kama pembe tatu. Lazima unaenda hivi to the goal. What's your goal? What do you want to achieve? Ukishaenda kwenye kanda na ukishaenda kwenye mkoa, that is enough. Huwezi kusema unataka kwenda kwenye wilaya kushinikiza. Huko nadhani ni kuitapanya resources. Mi kwa maoni yangu, mtu angeniuliza ukitoka level hii sasa tunakwenda strategic tu, ambayo ni level ya pressure point. Pressure point is where the decision maker stay and where the decision make process is being conducted, ambapo ni Dodoma na Dar es Salaam. Na ufanye maandamano kimtoto. Sasa wote walioandamana huku tunaambiwa kupanda fisi apande, wa bodaboda apande, wa basi apande.
Wa treni Escape from Sobibor apande, wa treni la zamani apande, wote tukutane point A. Hii ndio maandamano ya kweli, lakini na ajenda zisibadilike, ajenda ziwe strictly. Hatuwezi kuwa tunayumba, unasema unaandamana maisha magumu. Hii nchi haijawahi kuwa na maisha mepesi. Kumwambia mtu unaandamana na maisha magumu ni kutokuelewa kwamba chanzo ni katiba. Maisha magumu yameanza lini? Mimi nazaliwa, mimi naanza kupata akili 79. Hatujaambiwa tufunge, tuliambiwa tufunge mkanda. Tukala unga wa Yanga hapa, ulikuwa unaitwa unga wa Yanga unafunza na nini? Tukaja sijui nini, akaja mzee Mwinyi na fagio la chuma, wapi ngoma bila bila. Akaja mzee Mkapa, uwazi na ukweli, ngoma bila bila. Amekuja Kikwete, ari mpya, ngoma bila bila. Amekuja Magufuli, hapa kazi tu. Ukiachana na kule alikuharibu kwenye haki za binadamu, akaonyesha kitu fulani kwenye mambo ya miundombinu, akaonyesha kitu fulani kwenye ulinzi wa rasilimali kwa kupitia sheria namba 5 na 6. Mungu akamchukua. Amekuja Samia. Ni mwaka gani wa Tanzania waliwahi kuwa na hali nzuri ya maisha? Hata siku moja. Rudia hotuba ya Mwalimu, rudia hotuba za Sokoine. Juzi tulikuwa tunasherehekea Sokoine hapa. Hata Sokoine alikuwa na kilichosababisha apite kule Morogoro ni kwenda kukagua kuona hali ya wakulima, mashamba yao yakoje. Hakuna mahali wa Tanzania kusako. Hii wanaofanya kufukuza watu haijaanza leo. Operation vijiji imeua watu wangapi? Watu walikuwa wanabebwa wanatupwa maeneo yasiyokuwa na miundombinu na nani. Baada ya watu kuiga tu huku Daily and Singa mfumo wa China blindly, Nyerere akaja ku apply hapa na ukawa na negative effect kubwa. Watu leo wanahamishwa, watu walikuwa wanahamishwa, mtu anabebwa tu sogea. Ilifika kipindi mambo ya uzururaji, sijui ilifika mambo ya uhujumu uchumi mpaka ikatungwa sheria retrospectively. Hakuna kipindi nchi tumekaa na amani. Yaani Watanzania wamezoeshwa na CCM kukaa jehanamu kiasi ya kwamba moto ukipungua wenyewe wanafikiri ni nafuu, kumbe moto ni moto tu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hakuna ajenda zisibadilike. Hali ngumu ya uchumi is not an agenda kwenye nchi. Hakuna kipindi tumewahi kuwa na hali nzuri ya uchumi. Sisi tulifikia wakati sukari ni bidhaa adimu, Colgate hamna, chumvi hamna, nguo unafulia katani. Nyie vijana wa 90 hamwezi kujua, nyie wa 2000. Unapewa shati jeupe linageuka linakuwa la kaki, uchafu. Yaani shati lilivyochafuka kukosekana kwa sababu ukilivua ukiliweka hapa halijikunji, linasimama kama mbao kwa kiwango cha uchafu lilivyochukua. Tulifikia stage mtu unatembea huko uchi, viungo viko nje. Hakuna mahali wa Tanzania tumewahi kuwa eti kwamba Tanzania sasa CCM imefanikiwa. Hali ngumu ya maisha iko. Kinachobadilika tu ni misamiati. Unaona, misamiati.
Tukirudi hapa, hili nadhani litakuwa la mwisho. Una mpango wa kugombea ubunge 2025 pale Mbeya?
Kama mwanaharakati ambaye ni mwanasiasa, mmoja wa wajibu wangu ni kugombea, ila bado sijafanya maamuzi kama nitagombea. Lakini kugombea isiwe surprise. Ni sasa na mtu kufikiri kwamba hivi unatarajia utakufa siku moja. Hivi unaweza kumuuliza mtu hilo swali, kwa sababu kiumbe hai chochote lazima kife. Kwa hiyo mwanasiasa kuniuliza kugombea, nitagombea. Na sio ubunge tu, hata nikigombea urais, mimi ukinipa hii nchi, huwezi kukuta mambo ya ovyo namna hii. Hakuna mwekezaji atakuja kucheza na nchi yangu. Hutaua raia yangu kwa kuchezea. Mimi ukaua Mtanzania, you will pay the cost dearly, na utajua value ya kuheshimu Mtanzania. I'll get you wherever you are. Lakini hapo unaenda mbugani, watu wanauawa kama sungura. Nje za nchi Mtanzania anapigwa mabomu, anauawa, anapigwa risasi, anauawa. Balozi wa hilo taifa yuko hapa anaongea bla bla kwenye TV. Yaani nchi yako iguse raia wangu afu ukawa unaongea bla bla, then you come to answer. Na nitataka nijue, na wale watu nitataka niwapate kwenye mahakama zangu. Yaani ndio maana ya zile nafasi. Yaani watu wengi wanafikiri labda zile nafasi ni ile misururu. Ile nafasi ni zaidi ya ile misururu. Ile nafasi about the future, it's about the country. Ndio maana ya dhamana kubwa watu wanaopewa. Kwa hiyo mtu asiniulize ubunge tu, hata nikitaka urais naweza. Kwa Sababu nina sifa, I have all the obligation, I have all the qualification. Kinachohitajika ni kujua kwa nini unataka kuwa rais, nini unachotaka kukifanya kwa nchi. Kwa sababu tumekuwa na rais amewahi kuulizwa kwa nini nchi yako ni maskini, akasema hata yeye hajui. Mimi najua kwa nini nchi yangu ni maskini. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo hapa ni watu kufikiri kwamba labda kuzungumza kitu fulani itakuwa tofauti. Sisemi nagombea, lakini nasema if need be nagombea, why not? Kwani sina sifa? Tunachotaka ni kila mtu kufanya kitu proud kwa nchi yako, ili ikifika tu wakati wa kufa usirushe sana mateke, mwambie God, I thank you for this life. I have done what I was supposed to done for my family, for my country, for my people. Let me go and have a rest. Lakini sasa unakuja kukuta kila mtu anaogopa, anazungusha zungusha maneno, watu wanashindwa kufanya maamuzi. Huu mkataba huu, iga hii, iga hii, peleka nchi yenye, mpelekee Kagame pale, kama unaweza ukapita na iga ya namna hii. Kwanza uliopeleka hiyo iga, sidhani kama atakuacha, lock up ikakuacha. Iga ya namna hii ulikuwa uwezi ukaiweka mbele ya mzee Karume au Nyerere. Mkataba wa ovyo namna hii uwezi ukauweka mbele yake afu ukatoka salama. Mkataba wa namna hii uwezi ukaupeleka kwenye nchi kama Botswana au South Africa ukabaki salama. Mkataba wa namna hii uwezi ukaupeleka Ghana.
Nchi ndogo kuliko Tanzania.
Nchi, lakini kwa sababu ya ile patriotism ya watu walionao kwenye nchi. Tanzania tuko bize kubeti filamu za ngono na vitu vilivyoliki, picha za ngono zilizoliki. Bas, that's what we are there to bet. Simba na Yanga kubeti, picha za ngono mtandao, then it's over. We don't feel that we have any other obligation. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba kugombea kwa mimi ni sawa na mtu kumuuliza kiumbe hai utakufa. Ikifika wakati wa kugombea, wakati sahihi nitaangalia, je, nigombee na kwa nini nigombee na nigombee sehemu gani? Mimi kikubwa sitapangiwa, sehemu yoyote nitakayoamua kugombea nitagombea ambayo wapiga kura watapenda nifanye kazi. Lakini kikubwa ni kugombea zaidi.
Uzima. Kuna yule mchungaji ambaye nadhani ulimsimamia mahakamani, alitoka tokaje na nini ambacho kimeamriwa?
Kwanza watu wengi hawaelewi. Yule mchungaji alipofungwa alikuwa na hasira na alijisikia offended. Na mimi nasema makosa mengi yanasababishwa na vyombo vyetu vya upelelezi, hasa jeshi la polisi. Yule mchungaji alikuwa mlalamikaji, alienda kulalamika kwa mfano, ishu ya kwanza. Na ishu ya pili ni mtu alikuwa anasajili kanisa kwa mujibu wa sheria kabisa, amejaza fomu zote, wamemjibizana na barua, lakini kwa sababu watu wanavyojua wakaficha barua zake za rufani, alafu akamhukumu akasema hana uthibitisho kwamba huyu ni alifuata utaratibu. Ili mimi napenda kuzungumza wazi. I was so shocked. Huyu bwana nataka kusema wazi, yani katika moja ya wateja niliyoona wakifungwa kwa kuonewa ni huyu katika hilo shauri. Mimi ninazo barua na kila kitu, alifuata taratibu zote, na sheria inasema mtu akifuata taratibu hizi huwezi ukamkuta na kosa. Kwa hiyo tulikata rufaa na adhabu yake ilikuwa na kifungo na faini. Kwenye rufaa mahakama ikakubali kwamba alikuwa anatakiwa apewe hiyo option, akupewa, lakini ika opt alipe milioni 10, ambayo bado mimi naamini sio sahihi, kwa sababu hiyo ni kubwa mno, ni maximum. Huyu sio mhalifu. Tumeshuhudia majitu hapa yanakamatwa na meno ya tembo ya mabilioni, analipa milioni 5 sijui milioni ngapi. Lakini mtu huyu kuhubiri sio jambazi, kuhubiri tu anaambiwa alipe milioni 10. Mimi nilimuona ameenda kukusanya zile, ni sadaka serikali imechukua. Na ndio maana unakuja kukuta hata kufanikiwa na kupata utulivu kwenye maamuzi hamwezi kupata. Haya ni machozi mnayochukua ya watu. Wewe unakwenda kukunguta sadaka hizo za walalahoi, watu hawajala, hawajafanya nini, unazikusanya zote kwenye fine. What do you want to achieve? Ile sio purpose ya sheria. Sheria ni kuadhibu wakosaji, sio kuadhibu innocent. How do we interpret our laws? Kitu nikakata rufaa, wametoka, amelipa fine. Tumekata kwenda mahakama ya rufani kwa ajili ya ile fine ya milioni 10. It's excessive.
Mbarikiwa wengi hatumfahamu huku wa mikoani, lakini Nje tu na kuwa mchungaji, Mbarikiwa ni mtu wa aina gani?
Mi kwanza nampenda kwamba ni mtu ambaye ni outspoken. Unajua watu wengi ambao hawajazoea culture yetu wanaweza wakafikiri Mbarikiwa ni mjeuri. Yaani sisi ndivyo tulivyo. Ni sawasawa na Masai asili, ni mtu asiyependa kuchezewa. Nakupa mfano kwa mtu. Kwa hata vile anavyozungumza Mbarikiwa, kuzungumza ukweli wa kile anachoamini, sisi ndivyo tulivyo. Tena sisi tunasubirigi watu mmekaa, yaani kwa mfano kama umefanya kitu cha ovyo, na kama ni msibani nasubiri watu wamemaliza kuzika, wote wamekaa hivyo wamezunguka pametulia, ndio mtu anaanza kukupa makavu live bila kukwe.
Kila mtu anasikia.
Kila mtu anasikia, hatukwepeshagi. Lakini hatufanyi hivyo kwa nia ya kukuzalilisha, yaani tunakufanya hivyo kukuponya na kukuonyesha kwamba tunachukia hili. Kwa hiyo mimi namuona ni mtu ambaye ile asili inamuumiza na wengi wanashindwa kumuinterpret, wanafikiri ni mtu mkorofi. Sio mtu mkorofi, lakini ni mtu ambaye akiamini kwamba ile ni njano anasema ile ni njano. Ndio maana sisi ukitukuta mtu kabisa kwa asili, hata uwe na pesa kiasi gani, ukimletea upuuzi atakwambia bwana Kusaga, utoto hela ndio unafikiri unaweza ukanichezea. Huyo unayemwambia hivyo hana chakula, hana nguo, hana chochote, atakuonyesha hiyo jeuri.
Hela za kwako.
Hela ni za kwako, hata babaika. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naona ni honest, na ni mtu ambaye anazungumza anacho kiamini. Na mimi ningeishauri serikali, yani watu kama hawa sio kupambana nao. Yani kazi ya serikali ni kudeal na diversity. Kwenye nchi kuna diversity. Kama unaweza ukampenda mtu extremely chawa, ukimwona mtu anakosoa sio adui, msikilize.
Balia sasa kusajili kanisa lake.
Bado nilikuwa naongea naye kwa sababu alikuwa amekataa, anasema basi kama ilivyo. Kwa sababu unajua tatizo la haya makanisa, unakuta kuna figisu zingine hazifanywi hata na shetani, hata makanisa yenyewe kanisa anakuona unakwenda huko anakukaba roba.
Makanisa kwa makanisa.
Kazi nyingi, yani uovu mwingi unaotokea duniani haufanywi na shetani. Shetani is an escaping bush. Tuna watu ambao wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Nimemshauri cha kufanya na tulimwahidi kushirikiana naye kuboresha taratibu za kufuata na namna ya kuanza upya, na nadhani ataelewa, japo ilikuwa inaonekana kama amekata tamaa kwamba they don't need him to be a pastor.
Amekata tamaa. Bado licha ya kwamba alienda magereza, bado aliendelea kuwa imara zaidi.
Yeah, kwa kutetereka hajatetereka. Hajatetereka. Mimi nimemuona ana sema imemuongezea saizi. Saizi azungumzii waumini tu. Saizi anazungumzia hata watu wanaoonewa, watu wanaofungwa kinyume cha sheria, mateso yaliyoko magereza, nini kifanyike magereza ili kuhakikisha mtu akitoka magereza awe reformed person. Yaani tusiingize mtu mwizi tukatoa jambazi. Yaani naona kuna
Mimi nikushukuru sana wakili.
asante sana.
Asante sana. Bwana, tumezungumza mengi sana na wakili Mwabukusi. Utazipata kwa awamu hivi part 1, part 2 na part 3 huko. Amezungumza mambo ya faida kweli kweli ambayo ukiyasikiliza kwa makini utakuja kujifunza kitu. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi.